Ambayo ametuandalia. Nataka tuelekee kule Angata Nanyokie ambapo Isabella Leshimpiro ndiye mshindi wa kiti cha wadi ya Angata Nanyokie huko Samburu Kaskazini. Leshimpiro amepata ushindi wa kura 1239 na kumshinda mpinzani wake wa karibu Pauline Nasieku Lenkupae wa chama cha NAPK ambaye alipata kura 994.
And the results are as follows. Pauline Nasieku Lenkupae, 994. Isabella Leshimpiro, 1,339. Letuloi Luisia, 957. And so the winner of this election is Isabella Leshimpiro. You can come forward for the certificate. Isabella, you can come forward for the certificate.
Bila shaka tukitoka kule Samburu, nataka turudi hapa katikati ya jiji la Nairobi, tuelekee mitaa ya Kariobangi North ambako pia kulikuwa na mshindi katika chaguzi ndogo ya wadi hiyo. Hebu tusikilize kilichojiri katika eneo hilo ambapo mwanachama wa DCP aliibuka mshindi katika kiti hicho.
Warui David Wanyoike, 2282.
Na kabla sijaendelea sana, nataka kurudishia watu wote wa Kariobangi asanti. Asanti kwa kila mtu wenye walinichagua na wale pia wakunichagua. Na kitu pia ningependa kujulisha watu wa Kariobangi, siasa si uadui. Lazima maisha yetu iendelee. Wale tulikuwa tunashindana nao, nitawa-accommodate tufanye kazi nao. Na mimi niko tayari na hii kazi. Na nina promise watu wa Kariobangi sitawaangusha.
Hatukuja kwa uchaguzi kwa sababu ya raha, ni kwa sababu tulipoteza mwenzetu ambaye alienda na hatukujua alienda namna gani, na hivyo sikusema ati tunasherekea sana kumpoteza Munuve, lakini kwa sababu kiti hii haingekaa pengo, lazima ingejashwa. Ndivyo tukakubali kuwe na healthy competition ya wenyeji na wamevurugana wakiwa na vyama tofauti, na nitawashukuru wakaaji wa Kariobangi kwa sababu ya kupatia DCP mtoto wa kwanza katika jiji la Nairobi.
Wana Kariobangi, they have set a very good example of how 2027 will look like. And that says that 2027, the party of the people will be the DCP party.
Naam, bila shaka ni hali ilivyokuwa hapa katikati ya jiji la Nairobi.